Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala albayti at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabati ghurrat al-mayamin warda anhum ya rabbil alamin. Allahumma akhrijna min adh-dhulumati al-jahl wal-wahm ila anwar ma'rifati wal-ilm. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Leo inshallah tutaendelea na hadithi nambari 95 kutoka kitabu cha Riyadh Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah mtukufu amesema, mwenye kumfanyia uadui wali wangu basi nishamtangazia vita. Mja wangu hajajikurubisha kwangu kwa jambo linalonipendeza mno kuliko kutenda faradhi nilomfaradhia. Mja wangu ataendelea kujikurubisha kwangu kwa nawafil. Nawafil ni ibada ya ziada sio kwa faradhi, mpaka nimpende. Nitakapompenda nitakuwa ni masikizi yake, yani mashikio yake anayosikiza, ni macho yake anayoonea, ni mkono wake anaoshikia, na mguu wake anaotembelea. Akiniomba nitampa, na akiomba ulinzi kwangu nitamlinda. Rawa al-Bukhari. Nawafil ni ibada ziada isiyokuwa faradhi, na hii inakukaribisha kwa karibu kuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini isiwe ukajihusisha sana na nawafil ukaacha faradhi. Kwa hiyo itakuwa haina maana au faida utakayopata. Basi hizi quality, sifa hizi alotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema haya maneno, ni sifa nzuri sana ambazo tunatakiwa tuwe nazo ili tuwe karibu sana na Mola wetu Azza Jalla. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na sifa hizi. Na pia napenda kukuarifuni ya kuwa kwamba hadithi zote sasa naanza kuzitia kwenye YouTube channel. Wewe ukiingia kwenye YouTube search mabustani ya watu wema utazikuta hizi hadithi, sio zote, tangu Ramadhani tupoanza nazitia moja moja ndani ya YouTube channel. Kwa hiyo anytime unataka kusikiliza unakwenda kwenye YouTube channel, utaziona na utazisikiliza wakati wowote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.